Ninajua watu wengi sana inapofika swala la uchumba na ndoa, wengi huwaza, wengi hutafuta ushauri, wengi huenda kwa wachungaji, kwa mashehe, wengi hutafuta ushauri kwa ndugu zao. Ni nini nifanye ili nisiharibike au nisipate changamoto? Sasa mimi nimeamua kuja na ushauri kwa baadhi ya watu ambao kundi hususan wanaotafuta wenza wao, wanaotafuta wenza wao. Unatafuta mchumba, unatafuta rafiki wa kuoana naye, wa kuwa naye kwenye maisha. Kuna vitu vingi ambavyo watu wengi hufundisha na mimi nimefundisha kwenye YouTube hii. Kuna masomo mengi sana kwenye vitabu vyangu vinavyopatikana mtaani huko, kuna masomo mengi sana, lakini natamani leo nikupe somo fupi litakalo pia kuongezea value kwenye uwezo wako wa kupata mwenza sahihi. Na topic nataka kufundisha leo ni ili kupata mwenza sahihi, zingatia mambo yafuatayo. Ili kupata mwenza sahihi, zingatia mambo yafuatayo. Nataka nikupe mambo manne kwa leo. Jambo la kwanza, jitahidi kuwa husband material au wife material. Shida kubwa anayopata kwa vijana wengi ambao wanakuja kuomba ushauri ofisini kwangu ni kwamba mtu ana kiu ya kuwa na mke sahihi, ana kiu ya kuwa na mume sahihi, lakini yeye bado hajaamua kuanzisha mchakato wa kujitengeneza ili kuwa mke sahihi na mume sahihi. Kama unatafuta husband material, hakikisha wewe ni wife material. Kama unatafuta wife material, hakikisha wewe ni husband material. Tusisahau Mungu hukupa wa kufanana na wewe. Kwa hiyo the way ulivyo, Mungu anakutafutia mtu wa kufanana na wewe. Usitegemee kabisa wewe ni kimeo alafu utapewa mtu ambaye ni malaika. Usitegemee kabisa wewe ni shetani alafu utapewa wewe ni malaika. Kuna uwezekano kabisa namna ulivyo na namna ulivyojiandaa ukapata mtu wa kufanana na wewe. Kwa hiyo wekeza kwenye maandalizi ya kwako pia kabla hujawekeza kwenye maandalizi ya kumtafuta huyo mtu mwingine. Jambo la pili, mtafute mtu huyo kwenye maeneo sahihi. Watu wengi sana tumeoana kwa sababu tulikutana kwenye maeneo ambayo yalikuwa ni maeneo yetu sana, ilikuwa ni habitat, ilikuwa ni maeneo yetu ya mara kwa mara ya kuishi. Nakumbuka mimi na Miriam tumekutana tukiwa tunafanya mazoezi ya praise and worship ya mkutano wa Mwalimu Mwakasege mwaka 2005. Sasa umekutana naye maeneo gani au unamtafutia maeneo gani? Kumbuka kuna maeneo kabisa ukimkuta mtu wako una disqualify, unaondoa kabisa uwezekano wa huyo mtu kuwa wife material au husband material. Mkikutana kwenye maeneo ambayo yanatia shaka, ndoa yenu inaweza ikatia shaka. Mkikutana kwenye maeneo ambayo yanaleta shida kuyaelewa, kuna possibility ndoa yenu ikaleta shida kuyaelewa. Kuna siku moja niliposti kwenye mitandao nikasema, ukikutana naye kidimbwi ufahamu mnaweza mkadumbukia pamoja. Kwa hiyo watch out ni maeneo gani unamtafuta au mnatafutana na huyo mtu. Jambo la tatu, vigezo vyako vya mke au vya mume hakikisha kwamba ni vigezo sahihi. Vigezo vyako vya mume au vya mke hakikisha ni vigezo sahihi. Wengi wetu tunapata changamoto kwa sababu vigezo tulivyo navyo vya yupi ni mke sahihi na yupi mume sahihi viko corrupted, vina shida. Kwa hiyo uelewe, ukiwa na chujio bovu, maana yake chai itakayopenya kwenye ile chujio itaenda ikiwa mbovu, itaenda ikiwa na majani. Kwa hiyo utakachokikuta kwenye kikombe tayari kitakuwa kina shida. Kwa hiyo ni vizuri uhakikishe una chujio lililo sahihi ili uweze kuchuja kitu kilicho sahihi. Chujio lililo sahihi ni nini? Hakikisha vigezo vyako, hakikisha vile ulivyojiwekea vya nani ni mume sahihi, nani ni mke sahihi, viko sahihi, viko appropriate. Don't be over expectant and don't think unatafuta malaika, unatafuta mwanadamu wa kawaida, unatafuta mtoto wa fulani, unatafuta mtoto wa mama mkwe, unajua. Kwa hiyo usihangaike kutafuta vitu ambavyo vya kufikirika, kwa sababu jinsi utakavyokuwa na vigezo vibovu, maana yake vitakuletea mtu mbovu. Na jambo la nne na la mwisho, kuwa sahihi kabla Pata mtu aliye sahihi. Wengi wetu tunakimbilia kutafuta mtu sahihi wakati sisi wenyewe sio sahihi. Anza kwanza kujireflect wewe, ni mapungufu yapi yako, unajitambua vizuri, umejiandaa vipi, mtazamo yako ikoje, attitude yako ikoje? Je, una impact yoyote ya ndoa kutoka nyumbani kwenu kuja kwenye fikra zako? Hakikisha umekaa vizuri kabla hujaenda kwenye safari ya kumtafuta mtu aliye sahihi. Nina kitabu nimekiandika kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Ni kitabu changu kipya kinaitwa Najiandaa kwa Ndoa. Tafuta kitabu hichi, ukikisoma kitakupa vitu nilivyozungumza na vingi zaidi vitakavyokusaidia kumpata mtu au mwenza aliye sahihi. Unaweza kupata kitabu hichi kwa kupiga namba zifuatazo na pia zinapita hapa chini. Kokote uliko Tanzania utaletewa kitabu hichi kidogo lakini kizuri sana kwa msaada wa maisha yako. 0769 112 116, 0769 112 116. Namba hiyo itakupa na vitabu vyangu vingine vyote. Naitwa Dr. Chris Mauki.